Abuubakar ni kijana kutoka katika visiwa vya Zanzibar ambaye alipata taaluma ya ubaharia na kubahatika kufanya kazi kwa muda mfupi. Lakini ndani ya moyo wake ndoto ya useremala aliyokuwa nayo tangu utotoni haikuwahi kufifia. Alijikuta kwenye maamuzi magumu kati ya ubaharia na ndoto ya kazi ya mikono. Alichagua njia isiyo ya kawaida, kuiacha bahari na kurudi nchi kavu ambako alianza upya kama seremala.
Kwa jina naitwa Abuubakar, ni fundi ambaye tunafanya masuala ya carving na masuala ya furniture. Sisi tokea kabla ya kuanza hii kazi tulisomea masuala ya skuli, tukasomea masuala tofauti tofauti kwa ajili ya kukazia maisha hapo ya baadaye maisha yetu. Kwanza tulianza kusoma skuli, tulipomaliza skuli tukasoma chuo, tulipomaliza masuala ya chuo, chuoni tulisomea masuala ya ubaharia. Tukasoma mpaka tulipomaliza kozi ya ubaharia, tukafanya kazi melini, tukaingia melini mwaka 2015. Mwaka 2015 tukaanza kazi melini. Kwanza kazi melini tukaona bora tuingie kazi za huku za ufundi, maana ndo asili yangu ni ufundi. Ufundi nilihisi kuna pesa zaidi kuliko kufanya kazi kule, kwa sababu yani kipaji changu ni cha ufundi. Bora niache kazi ile niwaachie na wenzangu ambao hawana kazi waingie kazi kule, mimi nijifanya kazi huku. Hivyo nikaanza kwa masuala ya ufundi na biashara. Kwa hiyo kawa nafanya vitu, natengeneza baadhi ya vitu kama hivi, napeleka sehemu za mahoteli kwa ajili ya kuuza. Ufundi ulikuja baada ya kuacha ile kazi yangu ile kule ya ubaharia. Ina maana ufundi ulikuwa kutokea nyumbani, asili yetu ni mafundi. Kwa hiyo nikaamua kuiacha ile kazi ile, nikaingia kazini huku. Tulianza na ufundi wa furniture kama makabati, madressing na mambo mengine mengine tukawa tunafanya kwa ajili ya masuala ya ufundi. Hivyo tukaendelea nao mpaka tukaingia masuala ya maua ya milango ile mikubwa ile tukawa tunafanya, ndio ufundi tukaendelea na huo. Kwa hiyo tukaendelea tukafanya ufundi mpaka sasa hivi ndo mambo kama haya tunafanya.
Kadri muda ulivyopita, aliamua kujiongeza, si tu kama seremala, bali pia kama mbunifu wa mapambo ya ndani, akibuni bidhaa mbalimbali kwa kutumia mbao.
Idea ya kwanza tulichukua ya kwamba katika ukijua yale kutia maua ya milango mikubwa, kwa hiyo tena pale unakuwa unajiongeza wewe mwenyewe. Ina maana sio kama nimekaa na fundi akaanza kunifundisha haya masuala haya, hamna. Inani wewe mwenyewe ulichukua nacho ukiamua kufanya, bana mimi nataka nifanye kitu kama hichi, kwa hiyo na wewe unafanya. Hapo awali hichi kidude nilikiokota njiani. Ukiokota njiani kimeandikwa jina fulani, Mariam. Ukiokota na mimi nikaanza kuiga kile kitu kile kukiiga. Kwa hiyo ndo nikaanza kujua, nikaenda kwa marafiki zangu, nikapita nacho sehemu na yeye akakihitaji kama kile. Mimi mwenyewe nafahamu kwamba hichi kitu sijui kukifanya, ila mtu kanikazia kile kitu nimfanyie. Kwa hiyo nikamfanyia yule, na yeye akatangaza sehemu, nikamfanyia na mwingine, ndio ikaendelea hiyo connection hiyo moja kwa moja kujua hichi.
Kazi zake za mapambo ni uchoraji unaofanyika moja kwa moja kwenye mbao, akitumia kalamu ya wino. Ubunifu huu wa nadra huleta uzuri wa asili katika kila kipande anachokifanya.
Haya mapambo yametokana na uchoraji mwenyewe tu. Yani kwa mfano nikiona kitu na kihitaji kuchora, afu yani kabla ya kuanza ni ufundi, uko nyuma kidogo nilikuwa nachora mapicha kama picha picha na nafahamu kuchora. Ushafahamu? Ila ndo ikaja mpaka mbeleni kuchora katika bao, nao uwezo wa kuchora katika bao kitu chochote. Ila kuchora katika karatasi, kitambaa, hayo sinakuwa siwezi. Inakuwa just nikichora huwa nakosea, nikichora kinakuwa hakiendi vile, na rangi nakuwa sifahamu. Kwa hiyo mi kuchora yangu ni katika bao tu naweza, lakini ukanipa karatasi chore Nakuwa siwezi. Ndio hicho nilichojaliwa mimi. Lakini kwenye mbao kaniambia picha yoyote naweza kuichora, lakini katika makaratasi, vitambaa huwa siwezi kuchora huko.
Kwake kila neno lina uzito, anaweza kulichora na kulichonga pia.
Hapo baada ya kuchora yani hiyo huwa nachukua katika mtandao neno lolote lile, nishalichukua mwenyewe halafu nalikopilia tu kama vile lilivyo kwa mkono, lakini sio kama nachukua kitu naekea, hiyo nakuwa siwezi, yani kwamba nichukue kitu halafu nikichore sehemu halafu nikibandike nichoree, hiyo nakuwa siwezi. Kuchora yangu mimi ni moja kwa moja, tena lazima nitumie pen, sio pencil. Ukichora kwa pencil nakuwa siwezi, peni moja kwa moja ndio nakuwa naweza, kwa sababu penseli nikichora nakuwa sijiamini, kwa sababu na uhakika kwamba nikikosea nafuta. Kwa hiyo nakuwa nakosea tu, kila nikienda nakosea tu, lakini peni ukichora umechora, kwa hiyo ukienda imeenda hiyo, kwa hiyo nakuwa sikosei. Maneno ya kwanza yani ni kama haya, maandishi kama haya. Kwa hiyo maandishi yoyote huwa naweza kufanya. Kwa hiyo tena kila nikichora haya na hayo mengine yanakuja. Kwa hiyo nakuwa na vitu vingi kichwani nafikiria kuvifanya, lakini nakuwa ule uwezo wa kufanya nakuwa shida. Lakini tena ikija nini, kuna kitu kinaitwa idea. Ikijia tu kichwani picha fulani nichore, inakuwa nafahamu kuchora. Haya maneno ni kama kwangu mimi ni kama haya tu. Yaani ukija la andishi lolote, kwa mfano la Kichina, la lugha gani la lugha gani, ina maana nakuwa nachora tu nafahamu. Ndio kama hiyo nembo unavyoifahamu ya Azam, pia nachora kwa mambo hayo hayo.
Upatikanaji wa mbao si rahisi, hasa kutokana na mazingira ya visiwani anakoishi. Mara nyingi hulazimika kuagiza mbao kutoka bara, jambo linaloongeza gharama na changamoto katika kazi yake. Licha ya hali hiyo, hajakata tamaa, bado anaendelea kuunda kazi kwa kutumia kile kidogo kinachopatikana.
Zanzibar upatikanaji wa mbao kidogo ni mgumu, maana mbao zake ni lazima zitoke huku Tanzania bara ziende kule nyumbani. Kwa hiyo ina maana gharama ya mbao kidogo inakuwa juu kidogo kuliko kukaa kwa huku. Kuna mbao kama ya Cyprus inakuwa haifai kuchorea, ila kuna mbao nyingine zinakuwa ngumu sana katika ukataji. Kwa hiyo huwa tunatumia mbao kama hizi kama mninga hiyo, mikomafi kwa ajili ya kuchorea. Hiyo kidogo inakuwa mepesi kidogo. Mbao inayotumika hapa ni mbao ya mkomafi, miembe mingine ndio inakuwa kama hivyo, kama zile mbao kidogo zinakuwa laini laini, sio mbao ngumu kama mininga hiyo, mikongo hiyo inakuwa haiwezekani kukatika. Kwangu mimi sioni ugumu. Ugumu mwingi unatokana na upatikanaji wa mbao tu, kuipata ile mbao yenyewe mpaka ukainunua ukaja nayo uichore. Lakini katika kuchora mle inakuwa hamna ugumu mkubwa, labda ugumu wakati mwingine utoe idea yako kichwani, alafu ile idea yenyewe hujawahi kuiona, ila ukichora wakati mwingine unakuwa unakosea. Umenifahamu eh? Unakuwa unaikosea, alafu tena ukachukue mashine uanze kuifuta ile nembo, au wakati mwingine ushaichora, nimehairisha kuchora mchoro huu, bora mchoro fulani. Kwa hiyo ina maana ugumu unatokana hiyo kuifuta yale maandishi yale, mbao ya kuchora yale ya kutumia. Vifaa ninavyotumia kama hapo ni kwamba ya kwanza ni mbao, halafu kuna peni kwa ajili ya kuchorea, kuna misumeno kwa ajili ya kukatia, na kuna vanishi ambayo natumia, halafu natumia na glitters na gundi kwa ajili ya kugandishia hivyo vidude, glitters kwa ajili ya kugandishia navyo. Ni vifaa kama sita hivi natumia. Mchoro kama huo huwa natumia siku mbili. Ina maana leo naiandaa hiyo picha, kila kitu shaichora. Siku ya pili ni siku ambayo ya kukaukia ile vanish yake tu.
Ina kwa mfano leo nikianza asubuhi kama saa 1, saa 2 inakuwa tayari kila kitu. Isipokuwa kukauka ile varnish ni kesho asubuhi inakuwa ishakauka. Kwa hiyo ni siku mbili natumia.
Hebu tutazame mchakato wa utengenezaji namna unavyofanyika.
Kwa mfano hapa ukianza kuchora unachukua ni mbao kama hii, kisha unaanza kuchora. Kwa mfano mtu kaja anasema mimi nataka jina Azam. Kwa hiyo unaianza kuiandika A Z Azam. Kwa hiyo unaanza kulifunga hapa. Kwa hiyo hatua ya awali hapa limeisha. Tunalichukua tunaligeuza kwa ajili ya kulichongea upande wa hivi na upande wa huku, kisha tunakata tunakata, linakuwa limeisha. Nachukua kifaa design hii. Kinachofuata ni kutia varnish kama tunavyoziona hizi. Na kwa hiyo kwanza unabandika hii ndude yake hapa. Chukua hii ringi kwa ajili ya kutilia funguo, unaibandika hapa. Ukimalizia hapo, unachukua sponge yako ndogo, unatia kidogo varnish mahogany, unachanganya na hii. Lende niandike nayo ya mwisho. Nyingine jina gani? Hapo inakuwa tayari, kisha unaitia hapo, inakuwa ni tayari kwa ajili ya kumpa mteja wangu akachukua yeye. Maneno haya ni ya Kiarabu kwa sababu yale biashara inayoenda ni maneno haya watu wanayapenda zaidi kuliko maneno haya mengine mengine. Kwa sababu kama pale nimetengeneza yale maua, ina yale maua unaweza kukaa nayo muda mrefu, mtu akahatokee yule mtu ambaye anapenda haya. Lakini maneno haya ukayaandika, ni uhakika biashara kufanya kuliko maneno mengine mengine. Haya yanakuwa msimu wake, hayana msimu maalum wa kuuza, lakini msimu mkuu ni ule ambayo inakaribia sikukuu, ni sehemu nzuri ya kufanya yale maneno. Ikaribia sikukuu na sikukuu yenyewe, na kama katika maonyesho ukienda nayo ni uhakika wa biashara kupata, kuliko kutengeneza siku za kawaida ukaweka dukani, inakuwa kidogo, inakuwa ngumu kidogo, lakini siku kama hizo inakuwa rahisi sana kuuza. Kwa mfano hii neno limeandikwa Allah. Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu. Kuna hii Yasin. Yasin maana yake ni sura katika sura ambazo aliteremsha Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah Ina maana pale hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Kuna ile kule nyingine imeandikwa Muhammad na Allah, maana yake Muhammad na mjumbe wake, Allah na mjumbe wake Muhammad. Kuna hii Bismillahir Rahmanir Rahim, maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kuna neno hili hapa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wake Mwenyezi Mungu. Na kuna hii subhanallah, subhanallah maana yake ametakasika yeye Mwenyezi Mungu, utakatifu ni wake. Kuna hii M kwa N, maana yake hapo jina moja limewakilisha Mariam kwa mfano, au Muhammad au Mudrik. Na ile kule N maana yake ni jina la kike ambalo linalofuata, ni mtu na mumewe ile pale.
Soko la mapambo haya limekuwa likikua hatua kwa hatua, likichochewa na wateja wa ndani na jitihada zake binafsi za kuitangaza kazi yake kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia mitandao ya kijamii, kazi zake sasa zinaonekana na kuagizwa hadi nje ya nchi, jambo linaloongeza thamani na upeo wa kazi yake ya sanaa.
Katika soko inakuwa ni wale ambao watu ambao unawauzia ni watu ambao wanayapenda mambo haya, ina na marafiki zao ni wale wale watu ambao wanayapenda mambo haya. Kwa hiyo nikienda kule kwa yule, lazima atatokea na shoga yake akaingia ndani mwake, na yeye pia atakihitaji kitu kama kile. Kwa hiyo ndo inaendelea connection kama hiyo. Wakati mwingine huwa natumia na WhatsApp kwa ajili ya kuweka katika status watu wakihitaji mambo kama haya. Soko la kimataifa huwa tunaagizwa vitu nje ya Zanzibar ambavyo vinaenda sehemu kama Oman, watu wengine wanaenda India. Kwa hiyo huwa tunachukua tunapeleka katika uwanja wa ndege, tunafunga vinapelekwa.
Kupitia kazi hizi za mapambo na kipato kinachotokana nazo, ameweza kuwekeza katika shughuli nyingine za kiuchumi, kuhakikisha kuwa fedha anayopata haikai tu, bali inaendelea kuwa katika mzunguko. Hii imemsaidia kukuza kipato na kupanua wigo wa maendeleo yake binafsi.
Tukipata hela kama hivi ya ambayo ya jumla, tunafanya shughuli nyingine ambazo kwa ajili ya kupata kipato. Kwa mfano tunakodi maduka kwa ajili ya kukodisha mbao, tuna majukwaa ambayo tunakodisha huko huko nyumbani. Kuna ni vitu vingi ambavyo tunashughulikana nje ya hivi hapa, kwa sababu ukasema ya kwamba udumu na kazi hii moja inakuwa kidogo, inakuwa shughuli kidogo, kwa sababu tena mpaka umsubiri mtu huko aje kuchukua bidhaa inakuwa shida. Kwa hiyo tumeweka na vitu vingine ambavyo kwa ajili ya kutupatia kipato kuendeshea maisha. Mafanikio hapo tunashukuru Mungu alhamdulillah kwa kupata hivyo, kwa sababu kama hapa tuna familia zetu, ina maana hapo kuna ujenzi ambao tumejenga kwa makazi ambayo tunayoishi, ndio kila siku ya maisha yetu tunatumia kutokana na masuala haya. Tuna biashara nyingine nje ya kazi hizi ambazo tunazozifanya. Tuna sehemu tofauti tumekodi kodi kwa ajili ya kuuza, kwa mfano hivyo vitanda na makabati tunaweka tuna kwa ajili ya kuuza. Huku hakika akatokea mtu wa kitanda akakupa oda, faida ya 200,000 imekaa. Katokea mtu anataka majina haya, umeweka. Katokea na huyu kaeka. Imetokea madukani huku mtu kataka mbao na majukwaa, umeweka. Kwa hiyo ina maana connection ya upataji wa pesa unakuwa mkubwa kuliko kule sehemu moja ukakaa. Halafu ina maana unawazibia wenzio kupata riziki yao, wewe umeshika huku umeshika huku, inakuwa shughuli. Kuchora kwa mbao inawezekana kabisa, yani kuchora kwa hivi mtu anapotaka yeye, yani unapotaka. Kwa hiyo ukaja na nembo yoyote wewe unafanyiwa. Kwa mfano ni hii Azam vile vile, huu nini yake imeenda maandishi.
Yaani unavyotaka wewe inafanyika kwa kutumia mbao, sio kwa kuchora kwa mkono. Kwa kuchora kwa picha inakuwa haiwezekani kwa sababu sifahamu. Na pia vile vile sio kama nembo tu tunachora. Hata wewe mwenyewe ukisema bana, mimi ninahitaji kama hivi nilivyo mimi nichore kwa kutumia mbao, hilo linawezekana. Kwa sababu hata kwa mfano nahitaji, napenda sana nikawaangalie wale watu wa Mwenge kule waliochora vile vinyago, maana mimi naweza zaidi ya vile, lakini ndio inakuwa hatujulikani tu, tuko mbali sana, sio huko nyumbani. Wanapenda sana kuangalia wale wanapofanya, lakini tunaweza yale mambo.
Ni wazi kuwa safari yake kutoka baharini hadi kwenye nchi kavu katika useremala haikuwa rahisi, lakini ni ushuhuda kwamba unapofuata kile moyo wako unachokipenda, mafanikio huwa si ndoto. Kwa kijana huyu, mbao si tu kazi, bali ni maisha. Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Mkwaji Masatu.